Tunapoongelea habari ya utoaji wa mimba, tunapoongelea habari ya kupigwa, kunyanyaswa, tunaongelea habari ya msingi wa familia, na ndio mustakabali wa taifa. Kwa hivi vitu vyote, taifa haliwezi kuwa na ustawi kama nyumba misingi yake imebomoka. Na kama misingi ya familia imebomoka, taifa hilo haliwezi kuwa na ustawi mzuri. Leo hii kuna watu wanalalamika, kuna watu wana maumivu, kuna watu mioyo yao imejeruhika. Kwa hiyo hata akiamka asubuhi, maombi yake kwa Mwenyezi Mungu hayasikiki. Kwa hiyo wako wakina baba ambao biashara zao zimekuwa ngumu, hata wakilima hawapati mavuno, hata wakiomba kazi hawapati, kwa sababu kuna watoto wanawalaani nyuma yao. Hilo kwenye mkoa wetu tunataka liishe. Mambo matatu ya muhimu ambayo niwaambieni. La kwanza, kwa umati uliojitokeza huu, sio kweli ya kwamba wote watasikilizwa leo. Na kwa idadi niliyoiona hii, badala ya zoezi ya kufanya siku moja au mbili, sasa tunakwenda kufanya kwa siku 5. Maana yake kuanzia leo mpaka siku ya Ijumaa, kila aliyekanyaga kwenye viwanja hivi na yule aliyekuwa anaogopa mvua asubuhi, sababu akina baba wengine walikuwa wanaombea mvua inyeshe ili msije. Kwa hiyo tutakuwepo leo, kesho mpaka siku ya Ijumaa. La pili, kama ulishawahi kupokea pesa ya matunzo alafu baba yule akakutoroka, au hajawahi hata kukupatia, au alikuwa anakutisha ili alinde ndoa yake, wewe ubaki na mateso, kwa namna yoyote ile, usiwe na hofu, mwarobaini umepatikana. Jambo la pili katika hilo, tunao wanasheria na nimewaambia yoyote atakayemhudumia mtu niliyemuita, sitaki niende mbele za Mungu, Mungu akanionyesha kwamba ofisi yangu haikutenda haki. Kwa hiyo watumishi wote watakao wasikilizeni hapa, ninataka watende haki. Tunao wanasheria, tunao watu wa ustawi wa jamii, tunao watu wa kutoka dawati la jinsia, kutoka polisi, tunao watu wa kutoka kwa mkemia mkuu wa serikali. Makundi yote haya yapo kwa ajili ya kukuhudumia wewe. Na kwa wale wakina baba wakorofi ambao watakaidi wito wetu, moja, tutatangaza majina yao hadharani. Kama tukikuita hutaki, unajificha, unajidai kulinda ndoa yako wakati mama yangu huko anateseka, tutakuanika hadharani mkeo ajue na mtoto nje ya ndoa. Mimi najua sijaanza leo kupigana hii vita. Na najua akina baba wasiopenda matokeo yao, najua akina baba wasiopenda matokeo yao watanichukia. Lakini kunichukia, kunitukana, kunifedhehesha, Ni kama unanipaka mafuta yanayoning'arisha